E bwana, tovuti kubwa nchini Congo e bwana, leo hii imeweza kutoa orodha, imetoa orodha lakini imeweza kusema kutoa pia tamko, inaitwa Congo to Global. Congo to Global. E bwana, wametoa listi ama orodha ya wasanii wakubwa kutoka barani Afrika huku wakijumuisha mafanikio na pamoja na makubwa walioweza kuyafanya, kuyatekeleza. Sasa kwa mujibu wa Congo to Global, hii hapa tovuti bwana imetoa listi ya almost wasanii takribani watano, na mi nimependa kwenye hii listi nimekutana na msanii kutoka Tanzania mmoja kati ya wasanii ambao wakubwa, mafanikio aliyoyafanya kwenye muziki wao. Tanzania bwana, tumewakilishwa na Diamond Platnumz. Sasa hii ni listi ambayo mimi nitaanzia kwenye nafasi ya tano alafu nitafika mpaka nafasi ya kwanza. Mwanamuziki namba 5 kwenye hii listi ni msanii wa pili kutoka nchini Nigeria, mwenye tuzo ya Grammy. Wa kwanza ni Wizkid. Wote walizawadiwa usiku mmoja tuzo za Grammy za 63, na huyu ndio mwanamuziki ambaye unaambiwa mwenye mafanikio na hayo ndo makubwa ambayo yuko nayo kumiliki tuzo ya Grammy. Kwa hiyo huyu amekamata nafasi ya tano. Mwanamuziki namba 4 ni Fally Ipupa kutoka nchini Kongo. Bwana Fally Ipupa ni mmoja wa wasanii wa muziki bora kutoka Afrika mwenye sifa binafsi nyingi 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 nyingi. Huyu ameshika nafasi ya 4. Lakini nafasi ya tatu ni mwanamuziki kutoka nchini Tanzania, kodi ya 255 bwana 255 Bongo imewakilishwa na Diamond Platnumz kwenye hiyo tovuti ya Congo to Global. Diamond Platnumz ni mwanamuziki maarufu zaidi Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania na Afrika kwa ujumla. Lakini pia mwanamuziki nafasi ya pili alikamata ni Davido kutoka nchini Nigeria, Obio Barest. Ya bwana, moja kati ya wanamuziki watata na maarufu kutoka Afrika. Davido ni mmoja wa wasanii wa muziki matajiri na maarufu kutoka Afrika. Yaani sifa yake ni mwanamuziki maarufu kutoka Afrika, lakini tajiri, tajiri kweli kweli. Lakini nafasi ya kwanza ni ya Wizkid, Wizkid Dayo. Bwana Wizkid ndo amekamata nafasi ya kwanza kwenye hiyo listi ya wanamuziki ambao wana mafanikio na wanamuziki wakubwa kutoka barani Afrika. Sasa moja ya wasanii watata kutoka Afrika pia wanamuziki thabiti katika kipindi cha muongo uliopita, ni mshindi pia wa Grammy pia, na aliweza asiyechuja tunasema hivyo, wa muda wote. Yani huyu ni mwanamuziki ambaye anaweza kumaintain kwa muda wote kubaki kwenye soko lake la muziki. Wizkid so far amekamata nafasi ya kwanza kupitia tovuti ya Congo to Global, imeweza kutupatia hiyo listi. Una lolote la kuzungumza, tuachie kwenye comment. Mimi naitwa Kaiser Bad Number.